Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi, na tuko katika wiki ya pili hii. Kipindi chetu hichi ni kipindi cha 7, na kwa maana hiyo tunakamilisha wiki ya pili, na tumekuwa tukiangazia swala zima la ufahamu wa haki aliokuwa nao Bwana Yesu. Na tumeona jinsi ambavyo ufahamu wa dhambi, kuwa na ufahamu wa dhambi na badala ya ufahamu wa haki, jinsi ambavyo unaleta matatizo. Katika kipindi cha leo nitakugusia kwa haraka haraka mambo matano muhimu ambayo haki, ufahamu wa haki ama haki ya Mungu imeturejeshea, na kwa maana hiyo basi tunatakiwa tuwe na ufahamu huo kwa sababu ya haki ya imani. Kwa hiyo tutaangalia hayo mambo na tutakuwa tukiangalia katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyo ada. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unanisikiliza. Asante kwa kunisikiliza, kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia nikushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili na wao kuweza kupata maarifa kama ambavyo wewe unapata. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, yanatusaidia, yanatujenga, yanatusimamisha, yanatuimarisha. Kwa hiyo nasema asante sana. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio na hivyo kusababisha mamia kwa maelfu ya watu kufikiwa, lakini na wakati huo huo kukuruhusu wewe kutendea kazi neno na hivyo kufungua mlango kwa Mungu kuendelea kukuhudumia na kustawisha na kukufanikisha. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia siri ya Bwana Yesu kushinda dhambi, na tumekuwa tukiangazia Waibrania 4 mstari ule wa 14 hadi 15, na hasa mstari wa 15 nasema kwamba Bwana Yesu ni kuhani wetu mkuu anayeweza kuchukuliana na mambo yetu ya udhaifu, kwa sababu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Na kwa maana hiyo tukawa tunajaribu kudadisi sasa ni siri gani hiyo, ni kitu gani kilichomfanya aweze kuendesha maisha yake pasipo kutenda dhambi. Kwa wiki iliyopita tuliangalia swala jinsi ambavyo alikuwa akitegemea neema, na wiki hii tumeangalia jinsi ambavyo ufahamu wa haki ulivyompa ujasiri mbele za Mungu Baba, lakini pia zilivyompa kuwa na utiisho mbele ya Ibilisi. Na kwa maana hiyo ilimwezesha kuwa na ushirika na Baba yake, lakini ilimwezesha pia kumkabili Ibilisi na changamoto nyingine zote. Na kwa maana hiyo tumekwisha angalia mambo kadhaa, na vipindi vilivyopita tulikuwa tunaangazia kidogo swala la ufahamu wa dhambi dhidi ya ufahamu wa haki. Na leo nataka tupige hatua kidogo na kuhitimisha kama nilivyokueleza pale nilivyogusia, lakini nizungumze kidogo kuhusiana na swala hili la ufahamu wa dhambi. Si ufahamu wa dhambi ndio nisemeje, niseme watu kwa miaka mingi, maelfu kwa maelfu ya miaka, watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya dunia wamekuwa wakitafuta dawa ya nini? Dawa ya dhambi. Kwa lugha nyingine wamekuwa wanatafuta nini dawa ya hii hatia ambao wanaisikia ndani mwao. Kwa Kiingereza tunasema condemnation, kwamba hii hali ya kujiona duni, hii hali ya kujiona hawafai, hii hali ya kujiona hawana ujasiri mbele za Mungu, wamekuwa wakitafuta wafanye nini. Na ni kwa sababu hiyo basi zimezaliwa dini chungu mzima, Dini chungu mzima, na kwa maana hiyo watu wamejiwekea utaratibu wa kutafuta uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro aina yoyote. Na kwa maana hiyo wengine kama nilivyosema, wengine wamekuwa wakitubu dhambi zao, wengine wakijuta kuhusu dhambi zao, wengine wakiugua mno katika maombi, wengine hata wamejipa adhabu, wengine wanaamua kutembea na magoti, wengine wanaamua kupiga magoti, kuna vitu chungu mzima ambao watu wanafanya katika kutafuta kutibu hii hali ya hatia ambao wanaisikia ndani mwao. Wengine wanajaribu kutenda mema, wengine wamekuwa wanajaribu kwenda kanisani, wengine wanajaribu kuhudumia yatima na wajane. Umeshasikia watu wanasema mimi napenda kuhudumia yatima sana. Wote hawa kwa namna moja ama nyingine, sisi kwa asilimia kubwa wanasumbuliwa na dhamira ya dhambi ama ufahamu wa dhambi. Kwa hiyo wanadhania wakifanya hayo mambo, wakijinyima, wakitenda mema, basi huo utupu na hilo tatizo wanalolisikia ndani mwao litaondoka. Lakini ukweli ni kwamba kinachoweza kuondoa hiyo tu ni asili ya haki na wewe kuwa umejaa ufahamu wa asili ya haki. Sasa baada ya kusema hayo, tunafahamu basi hii haki inapatikana kwa mimi na wewe kumwamini Yesu Kristo, kama tulivyoona kipindi kilichopita kwamba Wagalatia 2:14 anasema tunapomwamini Yesu Kristo tunapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo, ambayo hii imani ya Yesu Kristo tunaitumia kupata haki ya Mungu. Na kwa maana hii haki ya Mungu ndio inayoweza kutibu hili tatizo tulilonalo ndani. Kumbuka kinachosumbua watu, hii hatia wanaoisikia ni kwa sababu ya asili ya nini? Kwa sababu ya asili ya dhambi. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya asili ya shetani na mauti inayotenda kazi katika maisha yao. Sasa kama umewekwa huru alafu haujajua kama umewekwa huru, bado utaendelea kuteseka tu. Kwa hiyo kumbuka tuliona kwamba Bwana Yesu alikuwa na ujasiri mbele za Mungu kwa sababu ya ufahamu wa haki. Lakini pia tuliona Bwana Yesu alikuwa na ujasiri na utiisho mbele ya shetani kwa sababu ya ufahamu wa haki. Na tuliona pia kwamba Bwana Yesu alikuwa anatambua kwamba ana haki za kisheria ama ana uhalali mbele za Mungu kwa sababu ya hii haki ya imani. Na kwa maana alikuwa anajua kwamba ana mamlaka juu ya Ibilisi na kazi zake zote kwa sababu ya ufahamu huu wa haki. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana sisi tukaweza kukumbuka hilo. Sasa tuliona pia jinsi ambavyo aliweza kukabiliana na mazingira mbalimbali, iwe ni tufani katika bahari, iwe ni kutembea juu ya maji, iwe ni kufukuza mapepo, iwe ni kuponya wagonjwa na kadhalika. Lakini nataka tuangalie kama nilivyokueleza lau mambo matano muhimu ambayo hii haki ya imani imeturudishia. Mambo haya huwezi ukayapata kwa njia nyingine yoyote ile isipokuwa kwa hii njia ya haki ya imani. Kwa hiyo tulipopokea haki ya imani, maana yake ni kwamba kitu cha kwanza kilichotokea. Sasa kumbuka tena, haki ya imani inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Nitarudia tena, ninapomwamini Yesu Kristo ninapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo, na hiyo imani ya Yesu Kristo ndio ninayoitumia kupokea haki ya Mungu ama haki ya imani. Sasa kitu cha kwanza ambacho haki ya imani inarudisha ni ushirika na Mungu, fellowship with God. Kwa hilo ni jambo la kwanza kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye amejaa ufahamu wa haki atakuwa na ujasiri na atakuwa na uhakika wa kuwa na ushirika na Mungu masaa 24. Huyu mtu anafahamu kabisa kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuondoa, kinachoweza kuzuia yeye kuwa na ushirika na Mungu Baba masaa 24. In fact, ukienda mbali zaidi, hata dhambi yenyewe haiwezi kukutenga wewe na ushirika na Mungu. Sasa kwa kuwa watu wamejaa ufahamu wa dhambi, wanapokosea na kufanya dhambi wanamkimbia Mungu. Lakini Adamu alipofanya dhambi bustani ya Eden, Mungu bado alitokeza kwenye eneo la tukio. Mungu hakujificha. Adamu ndiye alijificha. Kaini alipomuua Abeli, Mungu bado alitokeza akaongea na Kaini. Kwa Mungu hajawahi kumkataa mtu kwa sababu ya dhambi. Ni mtu ndiye anayemkataa, ni mtu ndiye anayejificha. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu wa haki, maana yake ni kwamba sio tu kwamba haki ya imani imerudisha uhusiano wako na Mungu, fellowship, lakini pia inakupa ujasiri na uhakika ukijua kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuondoa ushirika wako na Mungu. Kwamba ushirika wako na Mungu ni wa milele. Kwamba ulipopokea haki, maana yake ni sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu una uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu Baba na una uwezo wa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
Ndivyo ambavyo Biblia inatueleza. Ndio maana kwa mfano ukienda kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango ule wa 5, waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5, waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 anasema hivi. Nimesema waraka wa kwanza mlango wa kwanza, sorry, waraka wa kwanza mlango wa kwanza. Nitaanza mstari ule wa 3, mstari wa 3 ama nianze mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huu ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Sikia 3, anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haki inarudisha ushirika huu. Kumbuka Adamu pale bustani ya Eden alipofanya dhambi, ushirika ulipotea. Sio kwa maana ya Mungu alimkataa Adamu, bali Adamu aliamua kumkimbia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu na hali ya hatia iliyokuwa ndani mwake. Kwa hiyo unapopokea haki ya Mungu, ile hatia na hofu vinaondoka, na kuona ujasiri wa kurudi na kufanya ushirika na Mungu unakuwa umerudishiwa. Tuko sasa, ama unakuwa umerudi ndani yako. Kwa hiyo hilo ni kubwa la kulishika, kwamba ufahamu wa haki basi maana yake ni kwamba utatambua kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi nisio na ushirika na Mungu Baba katika hali yoyote ile niliyoko, katika hali yoyote ile nilionayo. Haijalishi ni kitu gani kimetokea, hata kama mwenendo wangu umeshindwa, hata kama tabia yangu imeniangusha, najua kabisa kwamba ushirika wangu na Mungu hautegemeani na mimi, unategemeana na haki ya imani, haki ambayo nimeipata kwa sababu ya kumwamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa sababu hiyo basi ninapokwenda kufanya ushirika na huyu Baba, then ananiosha, then ananisafisha, then ngoja niseme kitu hichi. Ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria mlango wa 3, utaona kuna kuhani mkuu alikuwa anaitwa Yoshua. Yoshua akapelekwa mbele za Mungu. Na wakati amfika mbele za Mungu, of course Ibilisi alikuwepo anataka kumshtaki huyu kuhani mkuu Yoshua. Alafu Bwana, Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Ibilisi, akamwambia Bwana na akukemee. Kwa hiyo Bwana akamkemea, alafu akawaambia malaika, mvikeni vazi safi. Kwa hiyo akatoa lile vazi chafu alilokuwa amevaa Yoshua, akavikwa vazi safi. Ikiwa maana yake nini? Kwamba ninapoingia kufanya ushirika na Mungu Baba, ile hali ya kuona kwamba nimechafuka, ile hali ya kuona kwamba nimejinajis, maana yake ni kwamba napokaa katika fellowship, katika ushirika, basi uwepo wake anasema okay, ngoja turudi tena kwenye nani, uone kitu hichi. Angalia, tuko kwenye waraka kwanza wa Yohana, angalia ule mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7, anasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Wanaenda gizani nani? Ni wale ambao hawajamwamini na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema bali tukienenda nuruni, wakina nani? Yohana 8:14 anasema kwamba ninapomwamini Yesu Kristo na kumfuata, ninakwenda katika nuru ya uzima. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nikiwa na ufahamu wa haki, hii haki ya imani ukiwa umejaa ndani mwangu, maana yake hata nikiwa nimekosea nakuwa nina ujasiri wa kurudi mbele zake. Na ninapokuwa na ujasiri wa kurudi mbele zake, maana yake ni kwamba wakati tunafanya ushirika, damu ya mwana wake Yesu Kristo inanisafisha na dhambi yote. Kwa hiyo nikitoka kwenye ule ushirika natoka niko huru, ule mzigo umeondoka, ile hali ya hatia imeondoka, ile hali ya aibu imeondoka, ile hali ya uduni imeondoka. Sijui kama unanipata rafiki. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza ambalo haki ya imani limeturudishia. Jambo lingine ambalo haki ya imani imeturudishia ni imani. Imani. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu wanaamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu. Na kwa maana hiyo, kama siko katika imani, sitathubutu kumwendea Mungu. Na hata nikimwendea Mungu sitathubutu kuamini kwamba yuko, na hata nikiamini kwamba yuko sitathubutu kwamba nitapata thawabu. Kile nilichoenda kumwomba sitapata. Nitakuja nitasema, ukimwomba Mungu tarajia majibu matatu. Atakwambia ndio, anaweza akakwambia hapana, ama akakwambia subiri. Huyo ni mtu ambaye hana ujasiri katika imani. Kwa hiyo haki ya imani imeturudishia Ama hii haki ya Mungu imeturudishia imani. Na kwa maana hiyo, kama nitakuwa sasa nina ufahamu wa haki kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa na ufahamu wa haki, maana yake ni kwamba imani yangu itafanya kazi sawa sawa. Okay. Angalia hii. Twende kwenye Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza. Alafu tutasoma mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Warumi wa kwanza 16 hadi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema hivi: kwa maana siionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Alafu anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili. Anasema toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa lugha nyingine, kama wewe sio mwenye haki huwezi ukaishi kwa imani. Nitarudia tena. Kama wewe sio mwenye haki huwezi ukaishi kwa imani. Umeiona hiyo rafiki? Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa lazima uwe mwenye haki kama unataka kuishi kwa imani. Na kwa maana kama ufahamu ulionao sio ufahamu wa haki, huwezi ukaishi maisha ya imani. Ukiwa na ufahamu wa dhambi, maana yake utaathiri imani yako, na kwa maana hutaweza kuishi maisha ya imani. Na kwa maana itakuwa wewe ni mtu wa kuombewa. Mara umetoka umeenda sijui kwa mtumishi gani, mara umeenda kwa wale walioko kule Arusha, umeenda kule wapi, kule Kisongo, kama sio Kisongo umeenda kule Mbauda, kama sio kule Mbauda sio umeenda kule Ngaramtoni, kama sio kule Ngaramtoni sio umeenda wapi, kwa mlioko Dar es Salaam, mara umeenda Tanganyika Packers, kama sio Tanganyika Packers umeenda Matembele ya Pili, kama sio Matembele ya Pili umeenda Kimara, sijui Kimara, kama sio Kimara sijui umeenda, utakuwa unazunguka kila mahali. Mara umekwenda sijui kule nani kwenye nini sijui kule kwa Njere kule, utaenda kila mahali kwa sababu huna uhakika wa kusimama mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Imani yako haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu haki ndio inamsababisha mtu aweze kuishi kwa imani. Kwa lugha nyingine, haki inakusababisha wewe uthibitike katika imani, uwe established in your faith. Kwa hiyo ufahamu wa haki ni wa muhimu sana. Kwa hiyo nadhani hilo limeeleweka. Tuende pointi namba 3. Pointi namba 3, hii haki imerudisha nini? Haki inarudisha amani kati ya sisi na Mungu. Amani iliyokuwa imepotea, amani inarudishwa kwa sababu ya haki. Tuliona hili wiki iliyopita, lakini nataka tuliangalia tena. Tena kwenye Warumi mlango wa 5, alafu mstari wa kwanza na wa pili, lakini niruhusu nisome kwenye Biblia, hasa mstari wa kwanza, niruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Warumi 5:1, nisome kwenye tafsiri ya neno. Anasema hivyo: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sasa hivi sisi ni wenye haki, tuna amani na Mungu. Hatutafuti, tunayo amani na Mungu. Na kimsingi dini karibu zote duniani zimezaliwa kwa sababu watu, kwa hivi, dini ni utaratibu waliojiwekea wanadamu wa kutafuta kuwa na amani na Mungu. Na ndio maana unaona karibu dini zote wanapoanza ibada zao wanaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu moja, wamejaa ufahamu wa dhambi, lakini mbili, hawana amani na Mungu ndani ya mioyo yao. Na kwa maana sababu ya wao kukutana ni moja, wamuombe huyu Mungu msamaha, lakini mbili, labda kitendo cha wao kuhudhuria kwenye ibada kitamfurahisha huyu Mungu, na kwa sababu hiyo kitasababisha wao wawe na amani na huyu Mungu. Na ndo dini zilivyo zote duniani, ikiwa ni pamoja na dini ya Kikristo. Sasa Ukristo sio dini, ingawa wako watu wameanzisha dini ndani ya Ukristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa tuna haki ya imani, sisi tayari tuna amani na Mungu. Hatutafuti kuwa na amani na Mungu, tayari tunayo amani na Mungu. Na ndio maana kwenye wa Filipi 4, angalia wa Filipi 4 anavyosema, ni kutokana na ufahamu huu sasa. Wa Filipi 4, tena wa Filipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7. Wa Filipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ngoja tusome kwenye nani tuone inasemaje kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema, tafsiri ya Habari Njema anasema hivi. Anasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Umeona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo anasema natakiwa nisiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Anasema lakini katika kila hali ama katika kila jambo ama katika kila hitaji muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Maana yake nini? Anasema ukishaomba then jua umesikiwa kwa sababu wewe ni mwenye haki, then anza kushukuru. Kwa lugha nyingine, ujasiri wa maombi yako, ujasiri wa kwamba matatizo yako yatatatuliwa ni kwa sababu umetambua kuwa wewe ni mwenye haki, kwamba wewe ni haki ya Mungu. Na kwa kuwa wewe ni haki ya Mungu, basi una ujasiri kwamba matatizo yako yatatatuliwa. Ndio maana ukishaomba unaingia kwenye shukrani. Alafu anasema amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itahifadhi moyo wako pamoja na akili yako katika kuungana na Kristo. Nadhani umeliona hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni pointi namba 3. Pointi namba 4 tunasema kwamba kwa sababu ya kupata hii haki ya imani ama hii haki ya Mungu, umerudishiwa uhuru. Una freedom. Una freedom. Kwamba umepata uhuru ndani ya moyo wako, umepata uhuru kutoka katika uhuru katika maeneo yote. Na ndio maana Mtume Paulo anasema, tende kwenye nikakuonyesha kwenye nani, kwenye Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa kwanza. Anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa. Tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wasaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo anasema kwamba kitendo cha Mungu kutupatia haki ya imani inayotokana na sisi kumwamini Yesu Kristo, tumeingizwa katika uhuru. Uhuru kutoka na nini? Uhuru kutoka katika torati, sheria, amri 10, uhuru kutoka katika dhambi, uhuru kutoka katika utumwa wa mauti, uhuru kutoka katika utumwa wa shetani. We are free, tuko huru. Tuko huru kuchagua sasa hivi. Hakuna kitu chochote kinachoweza kujilazimisha juu yetu. Chochote tunachoamua sasa hivi tunatumia uhuru. Tuko huru. Uko huru kumpenda Mungu ama kumchukia Mungu. Uko huru kumtii Mungu ama kutokumtii Mungu. Uko huru kutenda wema ama kutokutenda wema. Sio kama mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili anasema kuna kitu kimenisukuma tu, sijui ni kitu gani kilinisukuma. Wewe umewekwa huru. Kwa hiyo furahia huo uhuru, kumbatia huo uhuru ambao umeupata. Na pointi ya mwisho ya haraka haraka ni kwamba kwa sababu hiyo sasa tumerudishiwa hali ya kuwa wana. Hali ya kuwa wana. Hali ya kuwa wana. Twende kwenye Wagalatia 3. Nitasoma kwa ajili ya kuokoa muda, nitasoma kuanzia ule mstari wa 20 na ngapi? 22. Anasema hivi, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani, anasema tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Sasa kumbuka kazi ya imani nini? Ni kutupatia haki. Tumeona Galatia 2:16. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. Unaona 24. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. 25 anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu sasa tuko chini ya haki. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, ninapomwamini Yesu Kristo napewa imani. Hiyo imani inanipatia mimi haki, na hiyo haki inasababisha mimi niwe mwana wa Mungu. Kwa hiyo inaona mimi nimerudishiwa hali ya kuwa mwana. Kwa hiyo maana yake ufahamu wa haki sasa unanipatia mimi ujasiri wa uwana wangu mbele za Baba, kama ambavyo Yesu Kristo naye alikuwa na ujasiri. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na ujasiri mbele za Mungu siku zote. Kwa nini alikuwa akitenda mambo yanatokea? Kwa nini alikuwa hababaishwi na mazingira? Ni kwa sababu alijaa ufahamu wa haki kuliko kujaa ufahamu wa dhambi. Kwa hiyo na mimi rafiki nakuchagiza, hebu anza kujizoesha kujenga, kuingiza ufahamu wa haki, kuwa na ufahamu wa haki kuliko ufahamu wa dhambi.
Piga kiberiti ufahamu wa dhambi. Ondoa ufahamu wa dhambi ndani ya moyo wako. Ruhusu ufahamu wa haki ujenge mizizi, utie nanga, utengeneze banda ndani mwako. Alafu utafurahia haya mambo matano muhimu niliyosema, na maisha yako yatakuwa tofauti kabisa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.